Niwape pole sana wananchi hawa kwa hali inavyo, kwenye hali ilivyo, najionea mwenyewe, na sio nyumba kudondoka, njia zimekatika, hali ni mbaya. Shule ile ambayo tumepita, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nimekuja miezi kama mingapi? Kama minne hivi.
Minne iliyopita.
Tulikuta ile hali haina floor chini, hakuna madawati. Kushirikiana na hawa wananchi nikawaambia nitawaletea simenti, mhakikishe mmepiga floor madarasa yote. Na kwa kweli nilitekeleza ahadi yangu vizuri, ndio maana umeona yale madarasa. Nikawaambia pia nitawaletea madawati 72 na madawati mkuu wa mkoa umeyashuhudia pale, niliwaletea wananchi hapa kwenye ile shule. Lakini kazi ya Mungu hatuwezi kupingana nayo. Tunapiga kidogo, tunasali, tunapiga ramli kuhakikisha mvua inapatikana, na machifu wako hapa. Na kweli mvua imefanyaje? Imeshuka. Sasa imeshuka, imepitiliza, sasa inaenda kuleta nini? Madhara. Lakini na imani serikali yetu ya Mheshimiwa Rais iko makini, na wewe mkuu wa mkoa umeshuhudia mwenyewe. Tutaenda kukaa tutafakari, lakini pia wakati tunatafakari na wananchi wetu nao wanafanyaje? Wanatafakari, ili tushikamane kama tunavyoshikamana kwenye shughuli zingine. Mimi niwape pole sana wananchi wangu mliodondokewa na nyumba. Kwa kweli hali ni ngumu, lakini poleni. Ombi langu kwenu wananchi wangu, sasa tunaenda kwenye mabadiliko. Tuendelee pamoja na hali ya hewa mbaya, lakini tuendelee sasa kuwa tunajenga nyumba zenye uimara. Hali hii ya hewa ya mvua tulikuwa tujai kupata mvua kubwa kama hizi, na imani ni mara ya kwanza. Ete chene badogo bana. Imewavuruga na kuwachanganya hawa wananchi, na sisi imetuchanganya. Kwa hiyo niendelee kuwaomba uvumilivu, utulivu wakati tunaona namna gani tunaweza tukachomoka na hii hali. Lakini wakati kwa sababu mmepata mazao, na kila siku nawaambiaga unapopata mazao, na mwaka huu mpunga mmepata, mahindi mmepata, karanga mmepata, basi tuondoke kwenye tuende kwenye mabadiliko ya kujenga nyumba nzuri angalau, kwa sababu matofali kichukuu unacho pale nyumbani na hatui magahali ile hode jigulu. Ete cheni wazehe. Pata muda sasa hivi tumeshavuna, chimba udongo, pambana pale, choma tofali zako hata 1000, pambana na watoto wa familia yako, nyanyua kanyumba kazuri ambako kidogo katasaidia kwenye hali ngumu kama hii. Sio lazima ukapaue kama uwezo wa kupaua upo, lakini kwa mbele tupaue nyumba ziwe za bati. Mimi nawaambia ndugu zangu, kwa sababu mimi ni mbunge wenu, ni kijana wenu, ni ndugu yenu, ili kuhakikisha kwamba hata madhara yanapotokea yasiwe kwa kiasi, kwa kiwango kikubwa sana. Tunajua mvua kwa kweli imezidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan sana kwenye jimbo la Ushetu. Tumepewa hela nyingi sana. Wengine unaweza ukazitaja mpaka jioni, mpaka mwisho watu wakaanza kukusambaa. Fedha zilizokuja ni nyingi. Ukwenda kwenye kilimo tumepata ruzuku ya mbolea, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa niliamua kuwaletea kituo cha ruzuku ya mbolea hapa hapa Igwamanoni, na wamenunua mbolea zote, zikiisha wananunua vizuri kabisa kwa bei ndogo ya Mheshimiwa Rais, nzuri sana, na wamefanya vizuri, na ndio maana umeona njiani mpunga na mazao mengine yamestawi. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, tumepewa juzi tena milioni 400 zingine kwa ajili ya vifaa tiba. Lakini wananchi hawa niwaambie, tayari sasa hivi tuna hela milioni 420 ambazo zimetoka World Bank, ambazo zinatengeneza kilomita 26 ya barabara inayotoka Punze. Na meneja wa TANROADS yuko hapa, sio ameenda wapi? Yuko hapa. Na imani mkandarasi muda wowote ataingia kazini kuitengeneza hii barabara yenu ili muondokane kabisa na adha, pamoja na makalvati atakuwepo. Kwa hiyo ili muondokane na adha, inaenda kuunganishwa na wenzetu wa wapi pale? Mbogwe pale, tunaenda kuiunga pale. Hii barabara iondokane kabisa na hiyo adha. Tunajua barabara zingine kule zimechimbika zote za kwenye vijiji ambazo zilikuwa zimetengenezwa mwaka jana. Kwenda kwa mzee wangu wa collection, mbona leo simuoni? Urehe. Na barabara yako ile najua imeshaharibika vibaya mno. Ile barabara. Mheshimiwa Rais ametupa bilioni 4 na milioni 700 kufanya ukarabati na matengenezo katika barabara zote zilizoharibiwa na mvua, ikiwemo daraja ambalo limewatesa wananchi la Ilangashiga. Pale tumepewa milioni 580 kulitengeneza daraja lote ambalo litakuwa na milango na midomo mitatu, itakuwa kubwa sana. Pale daraja la Ubagwe na kwenye tumepewa milioni 938, tunatengeneza daraja la mita 25 pamoja na Mto Igombe. Kwa hiyo barabara zenu zote ndugu zangu nazijua, na mheshimiwa diwani wenu chuma hiki hapa kinaniambia kila siku. Tuna uhakika kwamba baada ya mvua hii kukata, wakandarasi watakuwa site kurekebisha barabara zenu. Na la mwisho, Mheshimiwa Rais mkuu wa mkoa ametupa bilioni 46 milioni 703 788 elfu na senti 33 kwa ajili ya mradi wa maji wa Ziwa Victoria ambao maji yatatoka Kahama kuja katika kata 11 ambayo ilikuwa ni historia katika jimbo la Ushetu. Mheshimiwa Rais ametupa fedha, mpigeni makofi sasa wadogo wangu. Asilimia kubwa ya jimbo la Ushetu ni wafugaji, lakini serikali Maeneo mengine imewatengea wafugaji maeneo ya malisho. Huku hatujawahi mkoa wetu wa Shinyanga kutengewa hata eneo fulani la malisho ya ng'ombe hawa wananchi wenye mifugo yao, haijawahi kutokea. Tuna pori la Mkweni tumelitunza vizuri, tuna pori la Ubagwe Forest Reserve tumelitunza vizuri, tuna pori la Usumbwa ambao tunalihangaikia lirudishwe, na juzi tulikuwa Dodoma tumelitunza vizuri. Tuna hifadhi ya Kigozi ya msitu wa Kigozi ambayo imerudishwa kwa TFS na yenyewe tumelitunza vizuri. Hayana wanyama, hayana vivutio, hayana chochote. Wananchi hawa asilimia kubwa imekuwa ni kama fimbo ya kuwachapia. Wakisogeza tu hata pembeni mifugo yao inakamatwa, inarudishwa mwenye reserve, wanaambiwa kutozwa faini hawa wananchi. Kwa hiyo tunaomba mkuu wa mkoa kwa nafasi yako tusaidie waweze kupata angalau pori mojawapo waweze kutengewa wafugaji wao wanaenda wamejiachia kuchunga mifugo yao. Wako tayari wananchi hawa, wako tayari hata kuwa wanalipia kwa mwaka, anapewa kibali kwamba kwa mwaka kila ng'ombe hata alipe hata 500 500 hata 50 50, waingize wachunge kwa mwaka kwa uhuru kuliko adha wanaoipata sasa hivi. Wananchi huko wanahamia wengi, wamebanana, pa kuchungia hamna, mapori yapo. Kwa hiyo mimi niendelee kusihi mzee wangu nisaidie. Tumeandika barua kupitia baraza la madiwani kupeleka kwa Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, kupeleka kwa Waziri wa Mifugo kuomba angalau yale ya halmashauri Ubagwe, Usumbwa, Mkweni mojawapo watengewe hawa wananchi waweze kuchunga mifugo yao. Na imani hawana tatizo wananchi wangu wafugaji ni watulivu mno, hawana fujo. Hujawahi kusikia kwamba huko wafugaji wamegombana na maskari, hakuna. Wanawasikiliza sana wa viongozi wao wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, ili kuhakikisha kwamba wanaweka amani.